Karibu tena kwenye Siri ya Afya, channel yangu ya YouTube. Tunaongea kuhusu afya. Tuliongea sana kuhusu yoga na kupumua. Sasa nataka kumaliza na list ya misuli ya kupumua. Misuli ambayo inapiga kazi kama tunapumua. Mara ya kwanza nataka kurudisha, ipo aina tofauti ya kupumua. Mara ya kwanza ndio kupumua za kawaida na ya pili ndio kupumua na nguvu, kama kwa mfano yoga, kama na mfano karate, martial arts na sports mengine. Pia muhimu sana ndio kuelewa inhalation, maana upepo unaingia ndani, au pia inaitwa inspiration. Kwa mfano hiyo ndo inhalation, na exhalation maana upepo unatoka nje, inaitwa hadi expiration. Hiyo ndo exhalation. Sasa twende tukaangalia misuli. Misuli ya kwanza tulishaongea sana ndio diaphragm, ipo chini ya mapafu. Kwa hiyo tuende misuli ya pili ndio intercostal. Intercostal ipo aina tatu: innermost intercostal, internal intercostal, external intercostal. Ndo misuli ambaye ndo katikati ya ubavu. Ubavu, na katikati ipo misuli inaitwa intercostal. Na wao walikuwa misuli ya kupumua inhalation za kawaida. Exhalation za kawaida, kupumua za kawaida au hakuna misuli. Kwa nini? Kwa sababu exhalation sio kazi ya misuli, ndo kazi ya pressure. Kwa hiyo tunaenda faster na kuangalia misuli ya inhalation kwenye respiration na nguvu. Ya kwanza ni sternocleidomastoid, ndo misuli hicho hapo, unaweza kuona inaanza hapa inaenda mpaka hapa. Hizo inaita sternocleidomastoid. Mengine ndo muhimu sana scalene, ndo ina tofauti, ina tatu: anterior, medium, posterior. Serratus anterior, pectoralis ndio hiyo kwenye chest, na pectoralis minor. Hiyo ilikuwa pectoralis major na ndo nje. Ndani kwenye chest tunatafuta pectoralis minor. Twende trapezius. Trapezius ndo misuli hicho hapo. Hicho hapo ndo trapezius. Na inaanza hapa kwenye column, inaenda mpaka hapo kwenye shoulder, ipo hapo. Hiyo inaita. Na inaenda chini kwenye nyuma mpaka nyuma. Chini ya trapezius ipo latissimus dorsi, na pia ipo kwenye nyuma erector spinae na iliocostalis lumborum, quadratus lumborum, serratus posterior superior, serratus posterior inferior na levatores costarum. Wanaitwa levatores costarum kwa nini? Kwa sababu wanafanya ubavu ribs kwenda juu. Kwa hiyo levatores costarum. Hiyo misuli. Hiyo ndio ubavu, hiyo ndio misuli. Transversus thoracic ipo ndani, naona ribs, ubavu na sternum. Sternum ndio mfupa hapo, mfupa hapo kwenye chest. Katikati ya chest ipo mfupa inaitwa sternum. Na Misuli transversus thoracis naenda kutoka sternum anafika mpaka ubavu. Twende subclavius, ipo mfupa hapo oi inaita subclavius. Ukienda ndani ipo inaitwa misuli inaitwa subclavius. Hiyo misuli, hiyo mfupa hapo, ukienda ndani ipo misuli inaitwa subclavius. Na wao liko misuli ya inhalation na nguvu, exhalation na nguvu ipo rectus abdominis, pia transverse abdominis na abdominal external oblique na mwisho abdominal internal oblique. Hiyo misuli ndo wote ndo karibu kwenye abdomen. Kwa hiyo tunaangalia rectus abdominis, transverse abdominis na internal oblique. Maana internal maana ndani, kwa sababu ndo ndani, ndo chini ya external oblique. External maana nje, kwa hiyo ndo misuli nje, ndo juu ya internal oblique, ndo external oblique na nje. Hiyo ndo list ya misuli ya kupumua. Asante kuniona, weka I like it, na basi tutaonana. Bye bye.